Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Mpira Online. Karibu tupate kuangazia kikosi cha wananchi Yanga leo kinachoenda kuanza katika mechi yao ya Yanga dhidi ya Al Ahly, mabingwa tetezi, mechi ambayo inatarajia kuchezeka leo majira saa 1 kamili za usiku, mechi ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, ikiwa ni hatua nyingine ya kwenda kuzisaka alama tatu kutinga katika hatua ya robo fainali kibabe zaidi. Mpaka sasa hivi timu hizi zinaenda kukutana katika mechi hii ya leo, lakini zote zimeshakwisha kutinga katika hatua ya robo finali. Lakini sasa katika mechi hii ya leo itaenda kuamua pia kwamba ni nani ataendelea kuongoza ligi. Je, atasalia huyo Al Ahly au ataondolewa aendelee kuongoza Yanga? Ngoja tuone. Na hiki ndio kikosi ambacho naenda kusomea ambacho kimeweza kutolewa na uongozi wa Yanga kinachoenda kuanza cha wachezaji kinachoenda kuanza leo mechi dhidi ya Al Ahly, mabingwa tetezi hawa kutokea huko nchini Misri. Goli kama kawaida ataenda kusika golikipa Mdaka Mshale Diarra, golikipa bora, golikipa namba 1, golikipa ambaye hata yeye alidaka katika mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad hakuruhusu goli hata moja. Leo Diarra kama kawaida yupo nyavuni hapo kuweza kudaka mipira ya Al Ahly, mabingwa tetezi hawa kutokea huko nchini Misri. Wakati huo huo, beka pembeni kulia atakuwepo Yao Tohora Okwasi, mchezaji mwenye spidi, mchezaji ambaye anajituma, mchezaji ambaye miguu yake ni kama imefungwa supana, yani ni kama imefungwa mnyororo, yani jinsi ambavyo anakimbia ni kama baskeli, yani hachoki. Utapenda jinsi anavyocheza uwanjani. Kwa hiyo beka pembeni kulia atakuwepo Yao Tohora Okwasi, na wakati huo beka pembeni kushoto atakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala aka waziri wa maji, huyo atakuwepo hapo akiwalowesha kwelikweli, akiwapelekea maji ya nguvu kama kawaida. Joyce Lomalisa Mutambala atakuwepo katika eneo hilo, na ni jinsi gani ambavyo huwa anawakosha sana mashabiki wa Yanga, jinsi ambavyo huwa anacheza, atakuwepo katika eneo hilo akiwapindua Al Ahly hawa. Eneo la mabeki katikati atakuwepo Dickson Job, katika eneo hilo la mabeki katikati atakuwepo Dickson Job akifanya kazi zake hapo kama kawaida, akiwapelekea moto na kuwazuia Al Ahly. Lakini hatakuwa peke yake, atakuwa pamoja na Ibrahim Bacca, kisiki hiki kipenzi cha mashabiki wa Yanga, beki bora barani Afrika, akiwepo katika eneo hilo. Mwenyewe mashabiki wenyewe wana enjoy, wanafurahi na kuona kwamba goli letu lipo salama salimini, kwa sababu Ibrahim Bacca ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana mpaka sasa hivi anafuatiliwa sana na timu zingine barani Afrika zinamhitaji kutokana na kiwango chake jinsi kilivyo kizuri. Kwa hiyo Ibrahim Bacca atakuwepo katika eneo hilo la mabeki wa katikati kama kawaida kuweza kuzuia Al Ahly hawa wasipite. Eneo la viungo atakuwepo Khalid Aucho. Khalid Aucho amekuwa ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, anayejituma uwanjani. Kocha Gamondi anatambua umuhimu wake na ndio maana hamweki benchi hata siku moja ng'o. Kila siku anamwacha kwa sababu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, anajua kufanya kile ambacho kinampeleka uwanjani. Anapokuwa uwanjani anajua kwamba anatambua ni kipi ambacho kimempeleka uwanjani na inabidi afanye nini, naye anafanya hicho hicho. Kama kawaida Khalid Aucho atakuwepo katika eneo hilo, lakini atakuwa peke yake, atakuwepo na Yahya Mudathir. Mudathir ni mchezaji ambaye amezidi kuwa bora. Tunaona kila mechi inayochezeka siku hizi anashinda. Hata ya mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad bado yeye pia alifunga goli. Tena yeye ndiye alikuwa mchezaji wa kwanza kuweza kufunga goli. Kama kawaida amekuwa ni mchezaji ambaye akipata nafasi anaitendea haki na amezidi sana kumshawishi kocha Gamondi. Kwa hiyo kama kawaida na siku hii ya leo atakuwepo Mudathir Yahya. Lakini eneo la kiungo cha juu atakuwepo mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki, atakuwa katika eneo hilo akiwafungua Al Ahly, mabingwa watetezi hawa. Hataki mchezo Gamondi, anahitaji kupata alama tatu mapema kabisa, tena akiwa ugenini. Kwa hiyo eneo la kiungo cha juu atakuwepo Stephane Aziz Ki. Lakini wakati huo winga kulia atakuwepo Max Nzengeli, mzee wa Kunzengeli, mzee wa Kunzengeli, Nzengeli magoli ya Warabu, mzee wa kuchomekea. Huyu atakuwepo hapo licha kwamba kiwango chake sasa hivi kimezidi kupungua, amekuwa na wakati mgumu sana wa kuweza kufunga goli, lakini nyota yake itarudi tu. Max Nzengeli kama kawaida leo atakuwepo akiwanzengelia Al Ahly, mabingwa watetezi hawa kutokea huko nchini Misri. Lakini wakati huo winga kushoto atakuwepo Pacome Zouzoua, kama kawaida Pacome Zouzoua atakuwepo katika eneo hilo na apelekea moto Al Ahly kama kawaida. Siku hii ya leo atakuwepo katika kikosi ambacho kinaenda kuanza cha Yanga dhidi ya Al Ahly. Lakini katika eneo la ushambuliaji atakuwepo Kennedy Musonda, huyu naye aliwafunga CR Belouizdad goli kabisa ya kibabe, assist ambaye alipewa na Pacome Zouzoua. Leo kama kawaida katika eneo la ushambuliaji atakuwepo Kennedy Musonda kama kawaida kuwapelekea moto Al Ahly. Na hiki ndio kikosi ambacho kocha Gamondi amekuja nacho akiamini kuwa kitaenda kumpa alama tatu kibabe kabisa akiwa ugenini huko Al Ahly, akiwa ugenini huko Misri dhidi ya Al Ahly, mechi ambayo inaendelea kuchezeka majira ya saa 1 kamili jioni. Unadhani kweli kwa kikosi hiki kocha Gamondi atatoboa au hatatoboa? Tuma maoni yako hapo na tutayapitia. Na hii ni Mpira Online.